Mi naitwa Saidi Kibiriti, ni meneja wa bendi ya Msondo Ngoma Music Band. Ni meneja wa miaka mingi sana katika bendi hii ya Msondo Ngoma. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya dua ya kuwarehemu wenzetu waliotangulia mbele za haki, dua ambalo tunawaombea msamaha wenzetu waliotangulia mbele za haki ili Mwenyezi Mungu awasamehe kutokana na zile dhambi ambazo alizifanya aidha kwa kujua au kutokujua, lakini yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Kwa sisi kama tuliokuwepo hapa duniani tuna wajibu wa kuwarehemu wenzetu. Kwa hiyo ndio maana tumekutana hapa leo tarehe 13 mwezi wa 10 2024. Lakini hili ni kuelekea kwenye tamasha letu ambalo litafanyika tarehe 26 ya mwezi wa 10 2024 kwa ajili ya kutimiza miaka 60 ya bendi yetu. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tutafanya mambo mbalimbali ikiwemo na hili la kufanya dua pamoja na mengine ambayo yataendelea, mtatangaziwa. Lakini kilele au hitimisho ya miaka hiyo 60 itakuwa ni pale Gwambina Lounge tarehe 26 mwezi wa 10, ndiko kutakuwa na tamasha kubwa kabisa la kilele cha Jubilee ya Msondo Ngoma ya kutimiza miaka 60.
Naitwa Ridhiwani Abdu Pangamawe. Mimi ni mwanamuziki wa Msondo Ngoma. Watoka mwaka 80 nimeingia bendi. Leo tunawakumbuka ndugu zetu wote walioanzisha bendi, kuanzia chama cha wafanyakazi walioanzisha bendi na wale wote walioanzisha kutoka mwaka 64 mpaka mwaka mmoja uliopita au miwili. Kuelekea show yetu ya mwaka 60, tunafanya tarehe 26 mwezi wa 10. Tunawakaribisha watu wote waje kula uhondo wa Msondo Ngoma. Unajua Msondo Ngoma hii watu wengi wanafikiri kwamba wengi unajua wanajua kama bendi hii haipo vile, lakini watu wa tofauti kidogo. Lakini hii bendi ipo bwana, na inapiga kazi mtindo mmoja, si mchezo. Tunawakaribisha sana mwaka 60 ya Msondo Ngoma, miaka 60 ya Msondo Ngoma, waje kwa wingi.
Ona Sikinde si mchezo.
Ya, namshukuru Mungu.
Umehudhuria hii event ya kuombea dua wanamuziki waliopoteza maisha wakiwa na bendi ya Msondo.
Ndio.
Na wewe umeguswa kama mwakilishi kutoka kwenye bendi yako, umekuja kwa urafiki na ukaribu.
Kwanza mimi ni familia ya muziki. Walioombewa hapa au waliokuja kuombewa hapa, ukiondoa kwamba ni wanamuziki, wengine walinijua mimi kabla sijawa mwanamuziki. Yaani nilikuwa nao nipo karibu. Mfano ametajwa hapo Mohamed Arubu, nilikuwa naye Buguruni karibu kabisa. Kwa hiyo yani hakunijua kama mwanamuziki, ila mimi nilikuwa nipo naye jirani. Kwa hiyo ni familia yani. Na kwa sababu nipo kwenye muziki sasa hivi, basi jambo hili linanihusu kwa namna moja ama nyingine. Na mimi ni makamu mwenyekiti wa Chamudata, katibu wangu ndio ambaye mwenye jukumu hili au mwenye jambo hili. Sasa lazima mimi kama makamu nije kumshika mkono katibu wangu.
Asante sana, tunafurahi kuona kwamba umekuja kwa niaba ya wanamuziki wenzako, kwa niaba ya Mlimani Park Sikinde, lakini pia kwa kivuli cha chama chetu cha muziki wa dance cha Mudata. Tukija kwa upande wa bendi yako, tangu umerudi tumeona uko kimya, wakati uliahidi kwamba utaachia kibao kipya. Kasi inaendaje?
Kwanza juzi tumetoa nyimbo mpya kwa husika mkubwa sana, wimbo ambao unaitwa Familia, Furaha ya Familia yani. Furaha ya familia. Yaani familia ina furaha, kwa mwendelezo wa hiyo kikao cha familia ambayo ilitungwa na Mheshimiwa Rajabu Kisi. Mimi amenipa mashairi nikamtengenezea hiyo furaha ya familia, na juzi tumeitoa. Lakini hivi karibuni tutaingia tena mazoezini. Unajua ni mazoezi ni gharama.
Mazoezi ya Mlimani Park ni gharama na uwezo ukafanya mazoezi kwa siku moja.
Na mdhamini wake niko hapa mimi Mlimani Park, Sikinde Ngoma ya Ukae, mimi ndo baba yake.
Unaona? Ah bwana, vijana wangu hawa. Unaona? Kwa hiyo tupo moto. Tupo moto, watu watulie na watapata chakula kilicho bora yani.
Sasa kwa upande wako sasa wewe kama
Mimi ninavyo vitu, sio mimi nina vitu. Kama nitaruhusiwa nitatoa vitatu. Unaona? Nitatoa vitatu sasa basi. Unaona? Nitatoa kitu kinaitwa chuma chakavu. Unaona bwana? Yaani mimi nina vitu. Yaani ukisema vitu, mimi nina vitu. Mimi natunga kwa dakika 10 tu. Kitu kinakuwa kimetimia na watu. Hamna nyimbo yangu mimi nimetunga ndani ya wiki 2, wiki 3.
wewe ni mmoja kati ya wanamuziki ambao walijiengua kwa mara ya pili kutoka Mlimani Park Sikinde kwenda kuanzisha OG kule.
Ndio.
Umerejea na baadhi ya wanamuziki. Unafikiri pale Mlimani Park bado nani mnamhitaji zaidi akirejea inakuwa Mlimani Park inasimama kwenye ubora wake zaidi?
Sisi sio mpaka tuwachukue ambao walikuwa OG. Kama kuna mwanamuziki anahitajika basi anaweza akafuatwa tu muda wa sahau. Hata huku Msondo sisi tunaweza kuja kuvomoa. Ndio kazi yetu hiyo. Unaona? Ndio kazi na bendi, yani ukitaka kuzijua sasa bendi zipo, yani Msondo, Sikinde zipo bendi.
Juma Kitundu JK, kwanza hongera sana kwa tukio hili ambalo kwa kweli mmepata mwitiko mkubwa.
Yeah. Asante, asante.
Labda pengine mlifikiria nini hadi kubuni kitu kama hicho?
Unajua tulikuwa wengi kama sisi wengine tumeingia tumewakuta wazee hapa na wengine tulikuta wamesha fariki. Kwa hiyo kuna vitu vinakuja kila mnavyofanya kazi, tunatumia kazi zao nyingine, tunapata riziki. Kwa hiyo kuna kukumbuka, unakumbuka kabisa tulikuwa na fulani, tulikuwa na fulani, kazi zake ndo hizi, nyingine zinatupa mwongozo sisi.
Hii ni mara ngapi kufanya tukio kama hili kwa kumbuka marehemu ambao wametangulia ambao mlikuwa nao?
Kwa mimi toka nimeingia hapa, hii ni mara ya pili.
Mara kwanza ilikuwa lini?
Mara ya kwanza wakati tunafanya miaka 50.
Kuelekea sasa miaka 26 ya miaka 60 ya Msondo Ngoma pale tarehe 26 pale Gwambina Lounge.
Miaka 60.
Una nini la kuambia mashabiki wenu?
Yeah. Na mimi la kuambia waje, bendi yao kongwe ndio hii, waje kwa wingi. Wengine nafikiri yani hiyo ni siku ya kukumbuka. Hata wale ambao labda waliacha kuja kwenye madansi, kwenye show zetu hizi, basi siku hiyo ni siku ya kuja kujikumbusha, kwa sababu kitakachofanyika siku hiyo tutaanzia Nuta mpaka Msondo hii. Kwa hiyo watakuja kupata burudani ile walikuwa wameimisi ya miaka mingi, na wale wa katikati na hawa mpaka hawa Msondo Maziwa.
Hii ni mara ya pili sasa mnaandaa tukio kama hili la kusherehekea miaka kadhaa ya Msondo Ngoma.
Yeah.
Tofauti na tukio lililopita, ili itakuwa na kipi cha zaidi?
Hili litakuwa tukio tofauti kwa sababu wakati ule tulifanya, lakini hatukuanza kama hivyo Nuta sijui nini nini, tulipiga tu kama kawaida. Lakini safari hii tumeandaa vitu maalum kwa ajili ya kukumbuka kweli bendi ya miaka 60. Tutaanzia enzi hizo za kina Gurumo, bado vijana wadogo wanaanzisha hii bendi mara ya kwanza na rekodi nafikiri mwaka 66 au 65, kitu kama hicho. Nyimbo zote tushakusanya hizo, tunazo, tunazifanyia kazi.
Zaidi ya kibao chako cha Last Chance ambacho hivi sasa ndio kimekuwa habari ya mjini, siku hiyo watu watarajie jambo gani lingine kutoka kwako?
Ndio. Ya siku hiyo watarajie, yani siku hiyo watarajie mimi nitaimba nyimbo za zamani mno ambazo mimi mwenyewe nilikuwa sijazaliwa.
Tupe akapela kidogo.
Akapelea
Nyimbo yoyote kama hiyo ya zamani ya kwako wewe, yoyote utapiga mbili tatu au
ae ae, usinitie hasira, ni bora wende zako, mimi narabu za wenzako, napiga marufuku Kambodia, mambo ya kuvurugwa mimi sipendi, bora wende zako wewe.
tofauti na mzee enzi zake alikuwa anaimba zaidi kuliko kurap, lakini wewe umekuja umeongeza chachu kidogo katika uimbaji wako, unaongeza na rap. Ulifikiria nini?
Mimi nafikiri labda time pengine time mwenyewe angekuwepo mpaka sasa hivi angefanya kama anavyofanya. Sio, unanielewa? Kwa labda kwa muda unavyokwenda na nini, mimi nafikiri mimi ndo nimeongezea hicho. Binafsi labda time mwenyewe pia angekuwepo labda angeongezea hivyo hivyo.
Lakini rapa zako nyingi zinakuwa zile za kimjini mjini sana, tofauti na marapa wengine. Tukiangalia wa bendi nyingine rapa zao, lakini za kwako zimekuwa za kimjini mjini sana sana, unatoa kwenye Bongo Flava. Kwa nini ulichagua staili hii?
Ndio tofauti yangu na wao.
Na
Yaani ili niwe mimi lazima nina kitu changu ambacho kiwe tofauti na wengine. Kwa hiyo napenda sana kufanya vitu tofauti tofauti na watu wengine.
Tuna leo tumefanya kisomo cha kuwakumbuka marehemu waliotangulia ambao wamepitia kwenye bendi hii, akiwemo mzee wetu TX Moshi William.
Yeah.
Hii inakupa faraja ya kiasi gani?
Bado tunakumbuka, bado watu wanakumbuka mambo yake aliyofanya, mazuri yake, mema yake. Na kama hivi tunamuenzi, tunaenzi. Yaani vizuri sana tunakumbuka kumwombea dua Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na vitu hivyo. Hivyo ni safi. Yaani tunasema kwamba chakula cha marehemu waliotangulia ni hiki, ni dua.
Ukimtazama baba, vitu gani ambavyo unaona bado una deni kwake kuvichukua kimuziki?
Vingi tu. Kusema kweli vingi sana ambavyo wewe mwenyewe unajua yeye mwenyewe kafanyaje, kufanya vyote mpaka kumaliza vyote, kusema kweli mtihani, ila nitajitahidi inshallah.
Mara ya mwisho tulizungumza mimi na wewe ukasema unaandaa kibao chako rasmi cha kwanza ambacho ni zawadi na Msondo Ngoma. Zile mbio zimeishia wapi?
Zipo. Zipo mule mule, muda tuna wakati, ukifika saa hii tutafanya.
Tarehe 26 mwezi huu pale Gwambina Lounge tunakwenda kufanya tukio kubwa la kutimiza miaka 60 ya Msondo Ngoma.
Yeah.
Wewe kama Hasani Moshi, tuambie utaenda kuwapa zawadi gani wana Msondo Ngoma?
Waje kwa wingi waone. Nafikiri Msondo Ngoma unaijua kila siku inafanya vitu ambavyo vipya na vingine kwa dime, kila siku inafanya vizuri. Na tumekaa tumejipanga, ujue tutakaa karibia kama wiki mbili bila kufanya show yote, tunafanya mazoezi tu kwa ajili ya hiyo show. Kwa hiyo wategemee kupata kitu kizuri zaidi yani.
Asante. Tunaomba basi utupe kionjo chako chochote kile ambacho kinabamba zaidi huko kwenye show zenu.
Unataka nyimbo au unataka vile vinanili?
Nipe nyimbo, nipe na zile pia.
Penzi letu lilikuwa tafaranio, ilikuwa gumzo kubwa mitaani, mwana Mandela yamekwisha kama na eliwe na balansi shobo, sitaki mwenzie basi. Watu wangu mko wapi, mbona siwaoni? Unaipenda Msondo Ngoma, piga kofi moja we.
Fanyia dua leo hapa. Ni nani ambaye uliwahi kufanya kazi naye?
Miongoni mwa watu ambao leo tumewafanyia dua ni mzee Saidi Mabela. Nimemkuta kwa maana ya kwamba wakati naingia bendi yeye ndo wazee ambao walinipokea, lakini pia Huruka Uvuruge nimemkuta. Lakini pia kuna mtu ambaye alikuwa si mwanamuziki lakini alikuwa ni mmoja katika washiriki wa Msondo kwa maana ya dereva, Mudi Dereva nimemkuta. Nafikiri ni kama watatu hivi ndio ambao mimi nimewakuta. Yeah.
Leo kwa kiasi kikubwa umeongoza hili dua, hii shughuli umeongoza wewe.
Yeah.
Na hata jukwani tunaona tayari Msondo Ngoma imekuamini kwa kiasi kikubwa, kwa 100% Msondo Ngoma imekuamini, na hata katika nyimbo ambazo mpya ambazo umeshiriki wewe zote unaonekana kutia radha ya hali ya juu.
Yes.
Siri ni nini?
Ni kweli. Siri ni kujituma, kujitunza na kujua unataka kuwa nini au unataka kuwa wapi. Hiyo ndio kitu cha msingi.
Miaka 3, 5 au 10 ijayo tumtarajie Rijo wa namna gani?
Rijo mkubwa sana katika upande wa mziki, kwa maana plani iliyoko, unajua Msondo tuna kauli mbiu yetu mpya ambayo tunayo sasa hivi, tunasema tumerithi na sisi tuwarithishe. Baba, familia ni nguzo ya nyumba, nguzo imetetereka, nyumba inayumba. Minateseka na maradhi, anaumia Moshi kwa mawazo. Minateseka na maradhi, naumia Rijo na mawazo, sijui watoto wangu watakula nini. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Rijo Vocale nambari moko. Ciao.
Habari yako Asmani Kambi?
Bwana safi, mambo vipi?
Asante. Naona leo mmefanya tukio kubwa hili la kiimani la kuwakumbuka wale marehemu ambao wamepoteza maisha lakini wakiwa wameitumikia bendi ya Msondo Ngoma.
Sawa.
Kwa mawazo yako hili tukio limebeba picha gani?
Hili tukio limebeba sura kubwa sana hasa kwa sisi ambao tume kizazi kipya katika bendi ya Msondo. Tumeona kwamba walichokifanya ni jambo kubwa sana.
haswa katika tasnia yetu ya muziki wa dance. Yeah.
Osmani Kambi, wewe upo ndani ya Msondo kwa takriban miaka mingi sasa, na kunako tarehe 26 tunaenda kufanya tukio kubwa pale Gwambina Lodge la miaka 60 ya Msondo Ngoma.
Sawa sawa. Yeah.
Ongea na Watanzania hususan mashabiki wa Msondo Ngoma, uambie kile kitu ambacho unaenda kuwaonyesha.
Ya kwanza kabisa niseme kwamba ndio maana tumefanya ile dua kurehemu ili kupata fursa kutoka kwa wenzetu vile vile kupata baraka zao, na naahidi kabisa kwamba jambo hili litakuwa la kitaifa. Hili jambo litakuwa kubwa sana katika siku hiyo, na tunaomba wadau wetu wengi waje kuja kushuhudia onyesho hilo la miaka 60 ya Msondo Ngoma. Kitizama sina kaka wala dada katika maisha yangu, simanzi nyingi na huzuni imenipata. Nikitizama sina kaka wala dada katika maisha yangu, simanzi nyingi na huzuni imenipata. Nawaza jinsi gani nitaweza. Hii ndio Pangu Pakavu, na waahidi karibuni sana katika siku hiyo ya tarehe 26, msikose surprise kama zote. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, tuko hapa eneo la tukio, eneo la Amana ilipo makao makuu ya Msondo Ngoma Music Band, ambako leo limefanyika dua maalum kabisa la kuwaombea marehemu hawa ambao wamepitia kwenye bendi hii ya Msondo Ngoma Music Band kwa nyakati tofauti, wakiwemo wanamuziki, wadau na viongozi mbalimbali. Mbele yako hapa ni Mama Lucy Bandawe aliyekuwa mke wa mwimbaji gwiji kabisa Osman Momba. Tunaye binti hapa, binti yake Osman Momba, Natasha Momba. Lakini pia kwa upande wa kushoto huku, kushoto kwangu yupo bibie Maika, mtoto wa marehemu TX Moshi William. Habari zenu mama?
Salama.
Kwanza pole kabisa, alafu lakini hongera kwa dua hili,
Ushapoa. Asante sana, tunashukuru.
manake mmepambana hadi kufanya kitu kama hiki, Mwenyezi Mungu anawaona.
Amina, tumepambana sana sana mpaka tulipofikia hapa, tumesoma dua, tunamshukuru Mungu.
Hii ni mara ngapi wewe kushiriki dua la kumrehemu mzee wetu?
Hii ni mara ya kwanza tumefanya sisi wadau wa Msondo, tukaifanya wanawake, tukajumuika kwa pamoja, tukaifanya hii dua. Ila mimi mwenyewe nafanyaga dua ya marehemu wote nyumbani kwangu. Ila kwa hapa kwa jumuiya ni mara yetu ya kwanza kuifanya, na ndio mwanzo tunaianza na tunaendeleza.
Kwani mama umekaa kwa muda gani na marehemu kabla ya kufikwa na mauti?
La, miaka 30.
Kwa hiyo tangu akiwa Vijana Jazz,
Ndio, toka kwa Vijana Jazz, Bima.
tangu Bima.
Ndio.
Sasa kama tangu kwa Bima, ule wimbo Neema alitunga yeye.
Yeye alitunga, yeye aliimba yeye.
Sasa Neema ni nani? Na wewe ukuona wivu kweli?
Hapana. Hiyo wanampa tu karatasi tutungie nyimbo, wao wanawatungia, lakini Walusi Bandawe ndio yeye mwenyewe.
Maana nakumbuka wimbo ambao unakuhusu wewe ni wa Lucy Bandawe, ambao kwa kweli mlo ulimwagiwa sifa vibaya sana, mtoto wa Kinyasa.
Ndio,
Mpaka sasa hivi ni miaka mingi tangu marehemu mzee Momba amefariki. Unamisi kitu gani kutoka kwake?
Na mimi upendo wake tu kwa kweli. Hamna zaidi.
Na katika vitu ambavyo amekuachia vinabaki kama kumbukumbu moyoni mwako ni nini?
Wimbo alioniachia ndio kumbukumbu na watoto wake huyu.
Aha.
Ndio kumbukumbu yangu.
Aha. Natasha, baba uliwahi kumuona?
Yeah, ndio.
Na vitu gani ambavyo wewe baba amekuachia wewe kama wewe, vitu gani ambavyo unajivunia ambavyo baba amekuachia kama urithi?
Busara zake. Busara zake tunazokuwa nazo hivyo.
Wewe naye kufuata nyayo za baba kwenye muziki?
Hapana.
Kwa nini?
Hapana, sijafuata tu.
Wewe umeangukia kwenye nini?
Biashara tu kawaida nafanya.
Aha, na hutaki kabisa kwa hizo habari za muziki.
Hapana.
Hata mwanao. Kwa nini wakati baba alikuwa mwanamuziki mkubwa?
Hamna, inatokea tu. Kila mtu ana mudi, kwa hiyo hapana.
Lakini huwa unakaa unasikiliza kazi za baba, unaangalia kwenye TV.
Ah, yeah, tunasikiliza naangalia.
Kazi gani ya baba ambayo unaipenda zaidi katika kazi alizotunga yeye?
Ziko nyingi jamani, hiyo Lucy Bandawe pia naipenda. Mama na kibao cha mama pia nakipenda.